Mimi povu linanitoka kwa sababu hii moja. Mimi kikweli nimekasirika. Yaani sasa hivi sasa hatutaki kuangalia kiatu cha dhahabu, sisi tunataka kuangalia tunataka kusikia kombe tu. Sasa tunataka kombe.
Kwa nini sasa mbona?
Sisi tunachotaka ni kombe.
Sasa bahati mbaya.
Ni bahati mbaya sawa, mechi tatu bahati mbaya na wewe naye. Mechi tatu. Wewe angalia mechi zote unazocheza. Usimwangalie mtu mmoja. Sasa hivi si Yanga anachotakiwa pale, yoyote anayepata nafasi afunge. Alafu mtu anataka kumwangalia muda wote sasa ndio akishakuwa na goli moja au mawili, haya mpe. Yaani akitaka hata mpira wote uishe unampa yeye, wewe mpe.
Okay, sasa mechi ya leo nani alaumiwe kwa staili hiyo?
Mimi kwangu mimi, yaani kwangu mimi namlaumu Faisali ndo kanyima ushindi leo.
Ah?
Faisali ndo kanyima ushindi leo. Haiwezekani usamini kiatu cha dhahabu kuliko kusamini kombe. Sisi tunahitaji kombe, sio kiatu cha dhahabu. Hicho kiatu hata angebaki anabutua sasa kila wakati mnampa ile akitafute safi tu, lakini pale angefunga. Kwa nini hata kufunga mpe mahela ashakuwa na watu wawili watatu?
Lakini Prison si walionekana wamekaza sana.
Prison hajakaza. Prison walaini na Prison wale walikuwa mtelezo, walikuwa wanapigwa nyingi. Prison mcheli alikuwa nikupata golili. Golili alikuwa anapoteana. Prison hana mchezo na hana mpira. Prison kaja kuonesha mpira. Wewe umeona mpira ulikuwa unaonyesha hapa? Mpira kulalala kila wakati. Ndio mpira huo kubutabutua kila wakati.
Bila tricky ndio plani yao wenyewe.
Hakuwa na mpira, hakuwa na plani ile.
Ah, ile sio plani. Ile ni ovyo ovyo, ile sio
Wala hakuwa na plani ile. Kwanza wao walitaka matokeo kipindi cha kwanza, wakayakosa. Unaelewa? Na sisi nafasi tumezozitengeneza kipindi cha kwanza ndo tunazilaumu mpaka leo kesho. Zile ndo zilikuwa nafasi za sisi Yanga Afrika, kutoka leo tunavimba.
Kama ile goli la Faisal.
Tayari hapa unawapa chance wapinzani wetu wanavimba kifua mbele. Alafu ukiangalia tuna mechi tatu huko ugenini.
Kwa unahisi sasa nini kifanyike sasa?
Sasa hivi tunachotaka kifanyike, wachezaji watufikirie, mashabiki wanapokuja uwanjani
anapoteza hela, anapoteza muda, anapoteza kazi.
wanapoteza muda wao, wanapoteza wengine mpaka sasa hivi ninavyokuambia dada, vibarua vinaota nyasi. Ila ni ile mtu anaipenda timu tu, ngoja nije. Nitafanyeje? Mtu anakuja kuichangia timu, alafu baadaye unaleta mambo kama yale. Haki ya Mungu dada yangu, hata kama ni wewe inakuuma. Na sio kwamba sisi tunaongea hivyo tikisa kwa sababu Yanga tunatoa tu kila wakati suluhu. Kinachotuuma sisi sasa hivi tunachofikiria ni pointi tatu tu muhimu kama zilivyoandikwa hapa. Sasa tunatoka nyumbani tunafikiria tu tukaemee pointi zetu tatu. Maana sasa hivi sisi tunavimbia kila wakati tukipita mtaani mpaka tunatamani ulinzi tu nyuma. Hasa inapotokea hivi tunawapa nguvu wale kuongea.
Tani anaanza kutamba sasa.
Anaanza kutamba, wameanza. Inakuwa kama mwaka jana wameanza. Unafikia kipi kinachotokea dadangu? Si shida tu. Kwani tusipambane?